Kama hivi serikali iko hapa inatuunga mkono. Kwa hiyo ushindi ni zaidi ya furaha kwa sababu serikali inatuunga mkono, lakini pia inatambua na kusapoti vijana wa Tanzania. Kwa mwisho wa siku ni kwamba kwanza pia nimepokelewa kwenye Terminal 3 airport mpya ya kizazi kabisa. Unanipata bana. Kwa unaona jinsi gani ambavyo nchi yetu inaenda vizuri, inapiga hatua na cha msingi ni kujivunia.
Yeah. Kwa zamani ilikuwa tunakuja hapa kupokea wasanii, Marekani amechukua matuzo, safari hii imekuwa ni mtangazaji.
Yeah.
Hii ina sound vipi kwako?
Hii inaongea kwamba Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Waziri wa Habari Dr. Harrison Mwakyembe na Naibu Waziri Juliana Shonza wanafanya kazi vizuri, wanatusimamia vizuri, wanatuongoza vizuri, na ndio maana mpaka watangazaji wameingia kwenye vipengele vya namna hiyo, lakini pia wasanii hawajaachwa pamoja na ma DJ. Kwa unaona jinsi gani ambavyo sanaa inakuwa na sanaa inatoa ajira kwa vijana, sanaa pia inafungua milango mbalimbali ya kuitangaza nchi, kwa maana tunatangaza kwa lugha ya Kiswahili. Siku hizi kuna mitandao, kwa Kiswahili kinaenda mbali sana, mataifa yote wanaongea Kiswahili na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo jinsi ambavyo inasimamia na kuongoza vizuri. Yeah.
Sawa, media hizi kwa mbele yako Tambo, unajisikiaje pia kwa ajili ya support?
Nafurahi sana kwa sababu media ndo sehemu ambapo mimi ndo kama nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikiona media nyenzangu pia zipo hapa kunisupport, lakini cha msingi pia zina support Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na kusupport nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana, kitu kizuri sana, ni kitu cha kufurahia, cha kujivunia na cha kujipongeza wote kwa pamoja. Unanipata bana?
Yeah.
Yeah. Kizazi sana.
Kizazi sana.
Yeah, kizazi sana.
Sawa.
We made it.
Tumefurahi sana na kama ambavyo Lil Ommy amezungumza kwamba ni kizazi sana, ni kizazi kweli kweli.
Kizazi sana.
Mambo sasa hivi ni mazuri kwa sababu tumezoea sana kuja kupokea wanamuziki. Na kama unavyojua kwenye hizi tuzo pia wako kina Nandy, wakina Diamond, Babu Tale, wakina Rayvanny wameshinda hizi tuzo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hili limekuwa jambo ambalo ni jipya kuja kumpokea mwanahabari.
Yes.
Ni mara ya kwanza kabisa sisi kama wizara tunapokea mwanahabari ambaye ameshinda tuzo kubwa kwa Afrika nzima.
Yes.
Kwa sasa hivi tunapomzungumzia Lil Ommy, maana tunazungumzia mtangazaji ambaye ni namba 1 kwa Afrika nzima. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kweli, na sisi tumefurahi na tunaona namna gani sasa ambavyo sisi kama wizara ambao tunasema masuala mazima habari, maana sasa sheria zetu ziko vizuri, tumewekea mazingira mazuri kwa wanahabari wanafanya kazi vizuri, ndio maana mafanikio tunayaona. Kwa hiyo tumefurahi sana na tunakupongeza Lil Ommy, hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Lakini tunatambua sana kazi zako ambazo umekuwa ukifanya. Wewe ni mtangazaji ambaye ni the best. Kwa hiyo kitu ambacho umekipata you deserve it, na sisi kama wizara tuko pamoja na tunakuunga mkono na tunakutia moyo kwamba huu ni mwanzo.
Shukrani sana.
Tunaamini kwamba ziko tuzo zingine nyingi zaidi ambazo zitakuja mbeleni.
Yeah.
Yeah.
Tuseme kizazi sana.
Kizazi sana.
Kizazi sana. Yes.